UKITAKA MTU WA KUMUOA AU KUOLEWA NAYE, angalia mambo makubwa matatu kwenye maisha yake. Moja, mahusiano yake na Mungu, mambo ya kiroho yakoje na huyo mtu. Pili, anachakalikaje kazi. Usiolewe na jitu vivu ambalo kila siku anashinda kanisani, namkanyaga shetani, namkanyaga shetani. Ukimaliza kumkanyaga huwezi kumpika we supu upikie watoto wako. Huwezi kumkanyaga kanyaga ukatengeneza chapati. Huwezi kumkanyaga kanyaga akawa ndio nyama ya kula usiku. Unamkanyaga kanyaga. Ndio maana nawaambiaga wachungaji, pangeni muda mzuri wa ibada, muda watu wakae kanisani wamwabudu Mungu, waende. Mfano sasa hivi dakika zimeisha, mwende, waende wakatafute hela, waende wakatafutie watoto wao nini, waende wakahangaike. Sio unakaa na watu kanisani umewaweka hapo kwa hema yako kutoka asubuhi tu, shetani, shetani, shetani. Uwepo muda wa kumkanyaga shetani na muda wa kufanya kazi. Sio tunakuona unazengea zengea humu. Iwe ni maombi maalum kwamba leo naomba, kesho niko kazini, mwingine anaomba, mwingine zingine. Sio wewe kila siku tu huko hapa. Hatuja kuajiri kwamba unalipwa mwisho wa mwezi. Hasa hao watoto wako watakula nini? Hao nani wako watafanyaje? Hatusemi kweli tusiombe, tuombe, lakini kila kitu na kiasi. Kwani ukiwa kazini ukiomba Mungu asikii? Ukiwa kwa shopu yako watu wanauliza hii shilingi ngapi? 500. Shakala bagandara. Hii 1000. Hii 200. Unauza, unaomba, unauza, kila kitu kinaendelea. Lakini sio unashinda hapa kanisani. Mwisho tutakushitukia.